Mjue kabisa kwamba yani kuna good luck zitatokea. Good luck charm nimeingia. Kwa hiyo let's go, twende tukashuhudia mpira unavyochezwa, kwa sababu leo mimi na uhakika kabisa Yanga tunaenda kufunga 2-0. Kama siko labda kama Mamelodi wakijitahidi wakatupa moja, lakini mbili lazima tuwapige.
Kuna hofu leo, kuna baadhi ya wachezaji wanakosekana.
Of course nimeumia. Pacome nimesikia hayupo, lakini akijaribika kitu, kwa sababu mimi nina imani sio kwamba najua kwamba tuko vizuri, tuko vizuri. Yanga tumejifua, tumejiandaa, na nadhani kitu ambacho kinaenda kufanyika leo ni historia. Tunaenda kutengeneza historia, na sio hapa tu, tunawapiga hapa nyumbani na tutaenda kuwapiga pia away. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kama Tanzania Sweetheart kuja kushuhudia mechi dhidi ya Yanga na Mamelodi, lakini pia nimekuja kama mwanafamilia wa Helabet. Kwa hiyo ninawaambia watu wote leo waweke beti zao, Yanga inashinda 2-0. Nimesema kama Mamelodi wakijitahidi wakatupa moja it's okay, lakini mbili lazima tuwape. Yani hiyo that is a definite. Kwa hiyo all the best to my team. Najua wanaenda kutia, yani wanaenda kutisha.
Kwa utabiri wako kupitia Helabet mtu hawezi kukosa mkwanja huko.
Ah, huko hawezi kukosa mkwanja. Yani na ndo nawaambia hivi kwamba leo ndo leo, yani jisajilini Helabet na mpige, yani mtie beti zenu. Yanga lazima inaenda kushinda. Na tuko hapa, tutaenda pia na South Africa, tutaenda kushuhudia. Yani sisi tunashuhudia tu tunavyowachakaza. Mamelodi kitu gani bwana?
Wamepiga mkwara lakini haupati hofu ya mkwara wao?
Hapana, hapana. Nani amepiga mkwara?
Mamelodi.
Mamelodi wamepiga mkwara gani? Mamelodi, hebu watulie kwanza, tuwaoneshe. Leo tunawaonesha vijana wanavyojua kucheza mpira, yani tunawaonesha jinsi gani wanaume wanatakiwa kucheza mpira. Kwa hiyo Mamelodi wakae kwa kutulia, wawe wadogo.
Mnatetea taifa leo.
Amna, leo sio leo tunatetea taifa of course. Na pia tunaenda yani tunaenda kuweka historia.
Jana ulifurahi jana.
Sawa. Ah, vibaya mno. Jana si unajua tuli lakini kwa kuwa ni mzalendo.
Unafurahi huku unaumia.
Eh?
Kwa kuwa ni mzalendo unafurahi huku unaumia.
Kwa kuwa ni mzalendo nafurahi huku nasikitika, lakini kwa sababu yule ni mtani. Kwa hiyo na yeye atulie.
Ilikuwaje jana wewe na Chibaba?
Eh?
Ilikuwaje jana wewe na Chibaba? Maana Chibaba mnyama.
Ah, sio mnyama.
Ah, ni mwananchi.
Yule kumbe hamjui.
Eh.
Yule ni mwananchi damu.
Okay.
Yule ni mwananchi. Yule ni mwananchi, nilimwambia achague, nilimwambia achague kati ya mapenzi yangu mimi na yeye au kwenda kule kwa yule wanamuita Manunu eh?
Umemhamishia? Umemhamisha wewe?
Manunu. Si Manunu, Simba si wote ni Manunu.
Exclusive hiyo wewe mwana.
Yaani nilimwambia achague kati ya mimi au Simba. Of course akachagua mimi. Sasa ukija mimi hapa nakuja na package. Unanipenda mimi, unapenda na mwananchi.
Yuko wapi leo yeye sasa?
Lazima. Ah, yes, yuko kwenye show. Kaenda yuko ana show Mwanza, ana show huko.
Ila katoa baraka leo huja hapa.
Of course katoa baraka anajua.
Kwa hiyo tutegemee Simba kuwa naye akitoa nyimbo ya Young Africans.
Itegemeeni nzuri sana. Itakuja kuwa itatikisa.
Bana Azizi yupo leo.
Aziz Ki yupo.
Miongoni mwa favorite player wako.
Of course he is. Na hawezi kuniangusha. Yaani hivi unajua.